Bwana, unaambiwa licha ya Yanga kutambia pointi 11 zaidi ilizoipiku Simba katika harakati za ubingwa wa ligi kuu bara msimu huu, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Salimu Abdallah ameonya wana mechi 15 watakazocheza kimkakati na wanaamini kushangaza wengi. Bwana, hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umeweza kusubscribe kwenye chaneli yetu, ila kama bado hujafanya hivyo basi hujachelewa. Na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Pia unaweza kuachia comment yako tufahamu kwamba unatupata ama tunakupata ukiwa wapi. Sasa unaambiwa try again na mikakati mizito ama na mkakati mzito pale Simba. Sawa. Ni kwamba amesisitiza kuwa sawa, tunaanza mzunguko wa pili tukiwa tumezidiwa pointi 11, lakini tuna mechi 15 mbeleni, hivyo tusubiri, msiwe na haraka na mambo. Yanga Jumapili iliyopita ilifikisha pointi 42 na kujimarisha kileleni kwenye msimamo ikiwapikwa pinzani ama watani zao Simba kwa pointi 11 za na kesho Wekundu wa Msimbazi wataikaribisha Biashara United ikiwa ni mechi yao ya kwanza. Ni leo leo nadhani wataikaribisha Biashara kwenye mechi yao ya kwanza ya mzunguko wa pili. Hadi sasa Simba ni ya pili kwenye msimamo ikiwa na pointi 31 na ikishinda itafikisha pointi 34 na kupunguza pengo magepu la pointi kadhaa hivi ndio. Sasa tofauti ya pointi hizo zimesababisha baadhi ya wapenzi wa Yanga kutamba basi makiasi kasi hiyo kutamba kasi hiyo haitoshuka kwenye mzunguko wa pili na kila timu ishinde mechi zake. Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela alisema pointi 11 hadi watufikie, maana yake washinde mechi tatu na kutoa sare michezo miwili. Wakati huo sisi tunafungwa, jambo ambalo wasilitarajie. Yanga hii ni moto mwingine. Sasa Try Again alisema timu imerejea na tunaelekeza nguvu zetu kwenye ligi kuendeleza safari yetu ya kutetea ubingwa. Hii ama hili ni lengo ama hii ni ligi, sio mtoano. Hivyo yote anaweza kufungwa na kushinda na kibao kikageuka wakati wowote. Sema sawa, tunaanza mzunguko wa pili tukiwa tumezidiwa pointi 11, lakini tuna mechi 15 mbeleni, hivyo tusubiri kuona bingwa atakuwa ni nani mwishoni mwa msimu. Alisema msimu uliopita pia waliingia kwenye mechi za mzunguko wa pili wakiwa wameachwa kwenye msimamo, lakini kibao kiligeuka na kutoa ubingwa. Na haya bwana, sawa. Salim Abdallah try again. Zungumzia hayo itakuwaje bwana? Hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umeweza kusubscribe kwenye channel yetu, ila kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent Online TV. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.